Sisi kama Mlevo tulivyoona leo ni kwamba Chama cha Mawakili Tanzania kimeweza kuja kuongea na wabunge na kujaribu kuelezea kwamba kuna mkataba wa maridhiano wa nchi za Afrika katika kusimamia masuala yote ya demokrasia, chaguzi pamoja na mambo ya utawala bora, na Tanzania haijasaini mkataba huo. Ni kweli, na ukitizama ni kwamba kuna baadhi ya nchi zimesaini, baadhi ya nchi hazijasaini. Lakini kiufupi tu sisi kama bunge tumeweza kuzungumza na kutoa maoni yetu ni kwamba kwanza tunakubali sisi Tanzania ni moja ya nchi ambayo ni ya Afrika na tuna mahusiano na nchi zingine. Lakini tuzungumze tu kweli, mahusiano tuliokuwa nao siku za nyuma, mahusiano makubwa yalikuwa katika kutafuta ukombozi wa nchi yetu wa Afrika, ambao kazi ambayo ilishafanywa na wazee wetu na kazi imeshakwisha. Sasa hivi tuna umoja wa kiuchumi zaidi, kwa maana ya kwamba tunaungana na nchi na nchi kwa maana ya kutafuta namna gani ya kuweza kuzalisha, kuuziana mazao mbalimbali au kuuziana bidhaa mbalimbali katika kuhakikisha tunajenga uchumi katika nchi yetu. Na mkataba huu ni mkataba unaozungumzia masuala ya siasa, mambo ya uchaguzi, mambo ya utawala na kitu kingine. Lakini ukitizama kabisa kwamba kila nchi ya Afrika ina mila na desturi zake na tuna siasa tofauti tofauti. Tukienda nchi moja na nchi nyingine tuna siasa tofauti. Kwa unapokuja katika swala la kusaini mikataba ya kisiasa, kwa maana ya mkataba wa kuangalia namna ya kufanya chaguzi, tunafanya vipi chaguzi, malalamiko yetu yanapojitokeza yanakuwa sasa ni masuala ambayo ni ya kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo hatukatai kwamba kuna wataalamu wetu walikwenda katika kujadili kuhusiana na mkataba huu na wamekwisha kujadili, lakini sisi lazima tuwe na muda wa kuupitia mkataba huo vizuri na kuona mkataba huo kama una faida kwetu na ni mkataba ambao utakuwa na tija katika siasa yetu, lakini katika kujenga uchumi wa nchi yetu na kuwa na mahusiano na nchi zingine. Kwa hiyo mkataba huu inawezekana kweli sisi tumechelewa, si kwamba tuna haraka kama watu wengine, kwa sababu kwa nchi, kwa mfano nchi ya Kameruni ndio walikuwa wa kwanza kusaini mkataba huo, lakini siasa yake tunaifahamu, siwezi kusema mengi, lakini sisi Tanzania ni lazima tujiridhishe kwamba mkataba huu una tija kwetu. Tusije tukasaini mkataba, kwa sababu mikataba ya kimataifa ni kama ndoa. Tumeambiwa kwamba ukishafunga ndoa ya Kikatoliki haivunjiki. Sasa mkataba huu ni lazima tujihakikishie kwamba ni mkataba ambao una tija kwa nchi yetu. Tukishajihakikishia na tukaona uko sawa sawa, tutauleta bungeni, tutauridhia, tutausaini na tutaungana na wenzetu kupitia mkataba huu.
Kwanza naitwa Najma Murtaza Giga, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mjini Zanzibar, lakini pia ni mwenyekiti wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tuko hapa leo tumepata kutoka kwa wenzetu wa Tanganyika Law Society workshop fupi hii kuhusiana na huu mkataba wa nchi za Afrika, kwa maana African Union, ambapo tuna nchi 55 na Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi hizo. Tayari nchi 36 wamesharidhia mkataba huo, lakini Tanzania kama tulivyoambiwa ni miongoni mwa nchi 19 ambazo hazijaridhia, ingawa tulishiriki kwenye kuchakata hiyo chata ya African kuhusu mambo ya demokrasia, chaguzi pamoja na utawala bora. Sababu ni nyingi. Tunajua kwamba nchi yetu ina mila, tamaduni na desturi mbalimbali, lakini pia tuna sheria za nchi na katiba yetu ambayo ndio inatuongoza. Kwa hiyo kuchelewa kwa kuridhia mkataba huu inawezekana ni moja sababu moja wapo kati ya kuchelewa kuridhia mkataba huu inawezekana ni kutokana na labda katiba zetu, sheria zetu, tamaduni zetu, lakini mila na desturi za nchi yetu. Kuna mikataba mingi tu ambayo bado hatujaridhia, lakini baada ya kukaa na kuweza kutafakari na hao wenzetu ambao wameweza kuwa pamoja na sisi, then baadaye tunaridhia. Naweza kutoa mfano mmoja, labda tulikuwa na bill au mswada ambao ulikuwa wa SADC countries, yani nchi za Afrika, nchi za ukanda wa Afrika Kusini pamoja na Tanzania tukiwa kama ni wadau. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanakiuka katiba yetu, lakini sheria zetu, lakini mila na desturi zetu. Kwa mfano kulikuwa na mambo ya swala ya ndoa jinsia moja ambayo tulikataa, kwa tunajua kwa tamaduni zetu haiwezekani. Lakini pia tuna kutumia uzazi wa mpango kwa lazima, ambapo kwa nchi yetu bado hatujafikia kiwango hicho. Lakini pia kuna masuala mengine mengine ambayo ni kwa mfano ya kuondoa hukumu ya kifo. Tulisema kwamba hii inaendana kinyume na katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo walituelewa, na ndio maana ukaona kwamba wenzetu wanasema kwamba labda pengine tuta exceed, kwa maana ya kwamba tutakubali baadhi ya vifungu na kukataa vifungu vingine ili tuendane na sasa sheria zetu na tamaduni za nchi yetu. Vinginevyo Hii African Charter iliyokuja kwenye masuala ya demokrasia, uchaguzi pamoja na utawala bora ni jambo zuri, lakini hata hivyo kama ambavyo wengine wameweza kuzungumza, Tanzania bado tuko vizuri na inawezekana kabisa miongoni mwa nchi hizo walizo sign, kama tulivyoona ni watu ambao kwamba pengine hiyo misingi yenyewe ya hiyo charter au hiyo treaty inaweza kuwa wasifuate kabisa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuko makini sana, na mara nyingi tunakuwa hivyo kama ambavyo tumeweza kusema kwamba treaty ni yani kama unajifunga tayari na nchi, huwezi kujiondoa tena, na kujiondoa tunajua kosti zake zinaweza kuwa zikatukosti katika nchi yetu.
Naitwa Seif Hamisi Saidi Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Binafsi leo tumepata semina ya juu ya mikataba ya kimataifa inayohusu masuala ya demokrasia katika nchi zetu za Kiafrika. Na katika semina hii tumeweza kuona nchi za Kiafrika nyingi ambazo zimeweza kuingia tayari, karibu zaidi ya nchi 15, zaidi ya nchi nyingi, lakini miongoni mwa hizo nchi tumeona nchi kama Cameroon wamo, tumeona kwa nchi kama za East Africa, tumeona nchi kama Kenya tayari, Rwanda tayari, Uganda tayari, bado tu sisi Tanzania na South Sudan nafikiri pamoja na Burundi. Lakini tumeweza kuona katika zile nchi ambazo tayari zimeingia kwenye treaty hii, ndo zenye zinazoongoza kwa uvunjifu wa treaty yenyewe. Na unaweza kuona katika treaty, yaliyomo katika treaty karibu yote, asilimia kubwa tunaya practice, yani yanafanyika ndani ya nchi yetu. Masuala ya demokrasia, masuala ya uwazi na uwajibikaji na masuala mengi tu ambayo yamo kwenye treaty. Sisi hatuja sign, la tumeshauri kwamba tufocus zaidi kwenye masuala ya kiuchumi katika nchi zetu za ukanda wa Afrika Mashariki, lakini na Afrika kwa ujumla. Kuna competition kubwa sana kwenye masuala ya kiuchumi duniani na hasa katika nchi zetu za Kiafrika. Na hii treaty yetu sisi na tunaona kama endapo tunaweza tukaingia alafu tukamesa, unaweza kusababisha vurugu kubwa ambayo si ya ulazima sana, hasa kwa kipindi hichi ambacho tunacho, na kila nchi ina mila na desturi zake. Ukichukulia nchi kama Cameroon ambayo ndio nchi ya mwanzo mwanzo kusign, lakini ndio nchi ambayo imekuwa inavunja treaty yenyewe. Unaweza kuona rais anachaguliwa yuko Ufaransa, yuko New Zealand anafanya matibabu, lakini chini kwake huku mambo yanayotendeka ni tofauti kabisa na kile ambacho amekisaini. Tumeona nchi kama Uganda, tumeona nchi kama Rwanda, tumeona nchi kama zile za Western Africans, Mali, Senegal, Ivory Coast, ni nchi ambazo zinapinduana kila siku. Tumeweza kuona nchi zaidi ya 28 ambazo zimeongozwa na nchi ya Ufaransa na wamesaini contract treaty hii, lakini ndio nchi zote zimeshapinduliwa, yani wenyewe kwa wenyewe na wanapinduana. Kwa hiyo unaona hawafuati misingi, lakini ni wana mikataba ambayo tayari inawaongoza namna ya kuendesha chaguzi zao na demokrasia katika nchi zao.
Chaguzi na utawala bora. Ukiangalia mkataba kama huu tunao ni wa siku nyingi, lakini kwa kiasi kikubwa kama ambavyo mwezeshaji wetu alivyokuwa anazungumza, pamoja na kwamba Tanzania tunafanya vizuri kwa kweli kwenye hatua ya demokrasia, kwenye hatua ya chaguzi, lakini kuna mambo kadhaa ambayo yako kwenye ule mkataba tunahitaji kuyapitia na kuyaridhia na kufanya mabadiliko kadha wa kadha. Hata hivyo, kutokana na mapendekezo ambayo yalikuwa yanatolewa na mwezeshaji na mapendekezo yetu sisi TLS kwamba mambo kama haya tunapofikia wakati wa kuridhia, ni cha msingi sana kuangalia kwa kiasi kikubwa kwamba mkataba huu unahusiana na vipi. Tunajua taratibu za uridhiaji wa mikataba ziko katika sekta mbalimbali. Unaweza kukuta mkataba wa aina hii labda utaridhiwa na waziri, mkataba wa namna hii labda utapitia bungeni, mkataba wa namna hii labda utapitia kupitia kwa balozi wetu namba 1 au namba 2, yani rais na waziri wa mambo ya nje. Lakini hata hivyo, kikubwa sana ambacho tunajaribu kukiangalia, pamoja na kwamba tuna taratibu mbalimbali, tunafikiria sisi kama Tanganyika Law Society kwamba taratibu za uridhiaji wa mikataba na mambo mengine zingewekwa pamoja, zikawekwa katika sheria, kukawekwa utaratibu ambao unafahamika Moja kwa moja, kwa nini tunaridhia, kwa nini haturidhii na kwa nini tunakwenda hapa? Kwa sababu kuna nchi zingine ambazo zinapofika wakati wa kuridhia mkataba wanajaribu kuweka vitu fulani kwamba tunakubali hiki hapa, lakini hiki na hiki hatutaki sisi kitubane. Hiyo ina taratibu mbalimbali. Sasa hii ni vyema sana ikabaki kwenye sheria na utaratibu ambayo inakuwa pamoja. Ndio tunazo zile kanuni, tunazo zile wenyewe wanaita secular, ndio tunazo zile paper na kadhalika. Lakini bado tulikuwa tunafikiria kwamba ni vyema vitu hivi vikawekwa pamoja, vikawekwa katika sheria, vikawa na sheria moja. Sasa hapo ndipo sasa ile chombo maalum na vyombo maalum vitakuwepo, vitakuwa vinaweza kuwa vinachambua vizuri sana mikataba mbalimbali. Huu mkataba una kasoro hii hapa, huu una hiki na kadhalika. Kwa hiyo tutaepuka hata zile taratibu ambazo huwa zinatukuta kwamba huu mkataba uliridhiwa na nani, ilikuwaje, kwa nini tumekwenda, mbona tunaonekana kama tumepigwa. Lakini kama tunakuwa na utaratibu na bunge linaelewa kwamba sheria ya uridhiaji wa mikataba iko hivi, unaangalia tu ni aina gani ya mkataba, mkataba huu unakwenda kwenye kifungu fulani, mkataba huu unakwenda kwenye kifungu fulani, na taratibu zake na vitu gani kama nchi tunakubali kuridhia.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.